Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Kwenda kuchukua ubingwa wa kinyonge haiwezekani. Huu ni bingwa wa kihistoria. Lazima sauti zifike mpaka wapinzani waelewe kwamba Simba inafanya jambo. Simba! Simba! Hii! Hii! Asanteni sana. Kwa kweli karibuni Zanzibar. Karibuni Zanzibar, kama slogan yetu ya hii tunalibeba, tunakuja kuandika historia ya kubeba kombe la shirikisho mwaka huu 2025. Kwa upande wa Zanzibar tumejipanga vizuri, hakuna shaka yoyote, kama tulivyoweza kufanikisha kupita nusu fainali tulipocheza na Stellenbosch, na hii tunacheza na Morocco, tunahakikishieni kwamba ushindi upo na kombe tutaondoka nalo kama tulivyoahidi kwamba hili tunalibeba. Kwa namna gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa namna ambavyo tulivyojizatiti kujipanga kwa njia zote, juu ya maji, juu ya ardhi, juu ya mbingu, kila mahali tupo. Wanavyotaka tunataka. Kwa hiyo mmekuja Zanzibar, karibuni Zanzibar, mtembee kifua mbele, mjitawanye mnapotoka kwenda. Zanzibar iko salama, kwa upande wa Simba imezidi kung'ara. This is, na hii mimi namwakilisha mwenyekiti wangu, amepata safari ya kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie hija makbul na atuombee atakapokwenda kule azungumzie Simba ili ifanikiwe. Na hiyo aliahidi. Kwa vile anakwenda kwenye mtukufu, lazima mambo mazuri akaiombee Simba. Kwa hiyo wanachama wenzangu, washabiki wa Simba, tutembee kifua mbele, tusiwe na hofu katika hilo. Tukijaliwa baada ya saa 12 tunaamua kutembea mji mzima wa Zanzibar na kombe letu la shirikisho. Hautokuwa wanyonge. Simba siku zote hawezi kuwa mnyonge. Simba ni mnyama mkali, lazima aoneshe ukali wake. Kwa namna hiyo sisi tuko pamoja na wale wote ambao wako sambamba kuipigania klabu ya Simba kwa njia yoyote. Mwenye lake, mwenye kitu chake, mwenye sababu yake aje atuone, tupo klabu ya Ikwajuni ili tushirikiane kuongeza nguvu katika hilo, ili ushindi wetu uwe mzuri zaidi wa kufanikisha haya ambayo tunayozungumza. Mheshimiwa msemaji, mimi sitokuwa na mengi isipokuwa kuwakaribisha tu Zanzibar. Zanzibar salama, tutembee vizuri, tutambe na tusiache kutembelea Forodhani tukapata urojo na mambo mengine. This is, he. Asante msemaji.